Tunaona tuna changamoto kubwa, tunajua na kunatambua kwamba serikali yetu inafanya kazi kubwa na maeneo ni makubwa sana. Tunatambua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anafanya kazi kubwa kutuletea maendeleo ndani ya maeneo yetu, lakini sisi kama viongozi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tunamsaidia Mheshimiwa mbunge, tunaisaidia Chama cha Mapinduzi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuna wajibu wa kutafuta wadau ili kuisaidia serikali lakini na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutekeleza ilani. Sasa leo tuko mahala hapa asubuhi ya leo, mchana wa leo tumekuja kwenu kwa barua taasisi yenu ya Rehema Foundation. Kupitia nyinyi tuliomba misaada mbalimbali hususan ujenzi wa bweni. Kwa mara ya kwanza walikuja kuona eneo husika, lakini na leo mmekuja, tuna imani mmekuja na maneno mazuri, maneno ya faraja ya kuweza sisi na sisi kuona kwamba na sisi tunakaribia kujengewa ile bweni. Hivyo basi siko peke yangu, kama nilivyosema hapo awali, tunaisaidia serikali kama viongozi. Ukiona kwamba tuna madiwani wenzangu, lakini tumetambulisha walimu wakuu wa maeneo tofauti tofauti. Tuna shida. Sasa kile kisungura kidogo basi tunagawana na wenzetu. Kwa heshima na taadhima tumefurahi kuwaona, lakini upokee pia na ombi la madiwani wenzangu tunaofanya nayo kazi ndani ya halmashauri ya mji Kibaha. Tuna kata 14. Kata 14 tuna wanawake wawili ndani ya kata hizo 14 ambao ndio madiwani wa kuchaguliwa. Kwa hiyo tukaona tuambie na kaka zetu na wenyewe wawepo mahala hapa. Kilio hiki sio cha kata ya Mbwawa peke yake, bali ni sisi wote, na ndio maana leo tuna mwenyekiti wa huduma za jamii mahala hapa ambaye ni diwani wa kata ya Visiga, na yeye atasema namna gani tunapopalangana kutafuta elimu ndani ya halmashauri yetu, lakini na serikali yetu inavyofanya kazi. Basi na nyinyi kama wadau muendelee kutusaidia siku hadi siku.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbwawa. Hapo awali alikuwa mwanamama peke yake, lakini kazi anayofanya sisi wanaume tunasubiri. Hongera sana. Lakini sasa hivi amepata pacha yake wa kata ya Misugusugu. Naona na yeye anamfundisha namna gani kazi zinavyoenda. Huyo ndo Mheshimiwa Judith Mluge, diwani wa kata ya Mbwawa. Kazi iendelee. Ndugu mgeni rasmi, sisi tumealikwa hapa, lakini unapoalikwa na kunakuwa na chakula, basi usijivunge vunge na wewe kula ule, ili ukitoka hapa basi uwe umeshiba. Tunajua changamoto ziko nyingi, na kata yetu ya Kongowe ndio kata yenye wakazi wengi katika jimbo hili la Kibaha mjini. Yaani unapohitaja Kongowe maana unataja nusu ya halmashauri ya mji wa Kibaha. Na sisi pale tuna changamoto kweli kweli. Na nina imani mwalimu wangu Simba yupo hapa, maandiko yake yapo kwenye meza yako, na tukushukuru tu kwa visima viwili ambavyo shirika lenu la Rehema Foundation limetujalia pale Kongowe, shule ya sekondari Mwambisi pamoja na shule ya msingi Mwambisi, maji yanatoka. Tulikuwa na wale wanafunzi kutoka Uturuki wamekuja kuzindua pale, tunawashukuru sana na kuwapongeza pia. Lakini muwe na moyo huo huo wa kusaidia jamii ya Watanzania. Maji sasa yanatoka sekondari Mwambisi pamoja na shule ya msingi Mwambisi, hatuna kabisa changamoto ya maji. Lakini shule ya sekondari Mwambisi tuna changamoto kubwa, changamoto ambayo inasababisha hata watoto wetu wengi wanashindwa kufanya vizuri katika masomo yao, changamoto ya mabweni. Na hili tulizungumza siku ile ambayo walikuja wale Waturuki kwamba walibebe hilo waje nalo kwenye ofisi yako kuona namna gani mtatusaidia. Na sisi tukuhakikishie tu mkitupatia mabweni pale kwa mazingira namna yalivyo ya shule yetu ya sekondari Mwambisi, basi tutafanya vizuri katika mitihani yetu, lakini pia tutapata kidato cha tano na cha sita. Tunajua halmashauri yetu ina kidato cha tano cha sita kule kata ya Misugusugu pamoja na kata ya Tumbi, lakini na sisi pale Kongowe tunatamani tu hivyo, mazingira yanaturuhusu, maana ukifika pale kama umefika chuo kikuu. Lakini tuna changamoto kubwa shule ya msingi Miembe Saba, shule kongwe kabisa. Ukitaja shule kongwe katika halmashauri ya mji, basi shule hii huwezi kuikosa kuitaja. Na nimemuona mwalimu wangu mkuu, Mwalimu Mndoa, yupo hapa na kwa mbali anipitishia kimemo ambacho kitafika kwenye meza yako. Basi tunaomba pale unapokuwa na nguvu utusaidie katika halmashauri yetu, na sisi tunakuahidi maendeleo na ufaulu mzuri kwa wanafunzi wetu. Asante.
Asante sana kwa kupata nafasi hii, nikitambua uwepo wa meza kuu. Mimi naitwa Upendo Venant Ngonyani, ni diwani wa kata ya Misugusugu. Kwa maneno mengine ni pacha wa diwani wa Mbwawa, dadangu dada Judith. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kuja hapa Mbwawa, lakini kuonana na wageni wetu ambao ndio wadau wa elimu, tukiwa wote tuna lengo moja la kuleta maendeleo katika swala zima la elimu, tukijua kabisa elimu ndio ufunguo wa maisha. Lakini elimu zetu zina changamoto kubwa, na tukiangalia hasa wanaopata elimu katika shule hii ni sisi wananchi wa kawaida kabisa. Wale wenzetu ambao wana hali nzuri, naamini kabisa wanakwenda kupelekwa kwenye shule ambazo zina mazingira mazuri sana, na hata hivyo wanafanikiwa. Uzoefu wa kawaida pia sisi wa familia za kawaida sana tuna watoto wazuri sana ambao wana vipaji na pengine wangeweza kuwa viongozi wetu wazuri sana kwa taifa letu la Tanzania, lakini ndoto zao hazitimii. Hasa nadhani kikubwa ni kutokana na mazingira ya elimu tuliyonayo. Katika kata yangu ya Misugusugu pia tuna changamoto pale. Tuna shule mbili za sekondari, na shule ya sekondari Zuguwale na shule ya sekondari Misugusugu. Shule ya sekondari Misugusugu tuseme ni shule pacha kutoka Zuguwale. Baada ya kuona wanafunzi ni wengi sana, tukapata hiyo shule, lakini bado tuna changamoto pale. Lakini katika shule ile ya Misugusugu kwa kweli ningetamani sana na sisi tungeweza kupata mabweni, kutokana na kata yetu pale imezungukwa na viwanda vingi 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 mno. Kwa hiyo unakuta watoto wetu wa kike hata watoto wetu wa kiume kwenye swala la elimu kwao linakuwa kama ni ndoto isiyotimilika. Watoto wa kike wanapata urubuni na wafanyakazi wa viwanda, kwa hiyo unakuta wanapata mimba zisizokuwa na taratibu. Lakini naamini tungepata mabweni tungeweza kuwalinda au kuwatunza, na hatimaye wale watoto wangeweza kufikia ndoto zao katika elimu.
Kwanza nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani Judy kwa kutukaribisha, na tukaona kwamba na sisi tutumie nafasi hii vile vile kwamba tunapofika mahali mwenzetu akatwita na akasema jamani kuna fursa, basi na sisi tukaona tutumie fursa hii hii kama alivyotumia. Mimi ni diwani wa kata ya Picha Ndege na nawakilisha hapa shule ambayo inabeba jina hilo, shule ya Picha Ndege. Sisi tuna mahitaji manne makubwa, lakini hata kama sio manne yote makubwa ambayo mnaweza kusaidia, basi kwa priority mnaweza mkachagua hata mawili ambayo tunaona kwamba yanaweza kutusaidia. Shule hii iko mjini pale Kibaha, sehemu ya Lulanzi. Shida yetu kubwa ya kwanza ni hosteli ya wanafunzi. Shule ile ina wanafunzi 769, ambapo asilimia 40 ni wanafunzi wanatoka mbali kilomita 6-8 kutoka pale shuleni. Changamoto hii tunaiomba kwa sababu wakati wa mitihani watoto wanahangaika sana kutafuta shule, mahali pa kuishi pamoja kwa ajili ya discussions za jioni zile. Sasa matokeo yake tunapoachia wakirudi nyumbani, utakuta mama akifika pika hapa, fanya hivi, hata kusoma kunakuwa kudogo. Tukasema tukiomba bweni pengine inaweza kuwa nani kubwa sana. Bweni na hostel, vitu hivi na tofauti. Hostel tunajua wazazi wanatakiwa kuchangia kwenye hostel. Kwa hiyo tukipata vyumba vya kuanzia viwili, hostel ya kike na wa kiume, kwamba form 4 na form 2 wakati wa mitihani waweze kukaa mahali pamoja. Lakini baadaye hapo sisi tutaangalia namna gani ambavyo serikali yenyewe itafanya utaratibu wa kupata mabweni ya kudumu. Sasa hivi wanahangaika sana kutafuta hostel, mahali pa kukaa pamoja ili waweze kusoma, ili waweze kufaulu mitihani. Shule yetu kwa mara ya kwanza inatoa vijana form 4 mwaka huu.
Kwa hiyo tunaikazania sana. Tumesema kabisa mwanzo mzuri ndio huu ambao utasababisha shule hii sasa kila mmoja aipende. Lakini tukianza vibaya tunaona kwamba tutakuwa tumeshaliharibu jina. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima wakae pamoja, wafundishe, wafundishike na kisha watoe matokeo mazuri. Na ile dhana ya kusema shule za kata hazina watoto wenye akili tunataka tuitoe sisi. Ya pili ni kisima cha maji. Pale tuna shida sana kisima cha maji. Juzi kati hapo walikuwa wamechimba wamefika mpaka mita 100 wanakosa maji. Hawajapata maji. Lakini kama wangelifika 150 wangeweza kupata maji. Kwa hiyo kuna shida kubwa ya maji. Alafu juzi tumepata tena maji kutoka DAWASA na yenyewe yanapatikana kwa wakati mmoja mmoja. Lakini tumedhania kwamba tukipata visima ni vya kudumu, ili itatusaidia sana kwa wanafunzi kuwa wakati wote kuwa na maji. Na hapa nazungumzia hasa vijana wetu wa kike. Kunapokosekana maji kwa vijana wetu wa kike huwa ni changamoto kubwa sana. Tumekwenda kwa muda mrefu sana bila maji. Na mpaka fulani mimi nilipendekeza kuifunga shule kwa sababu ya kukosa maji, kwa sababu Mungu ametusaidia hatujapata maafa ya mlipuko. Maana mnaendesha watoto 700 lakini hakuna maji. Watoto wamejitahidi lakini Mungu yuko pamoja nao mpaka sasa kwa. Kwa hiyo tunaomba kama tutapata kisima cha maji na chenye kitatusaidia sana. Lakini ukienda picha ndege, ukiangalia shule imejengwa vizuri sana na tunajitosheza kwa madarasa. Lakini hatuna administration block. Walimu wamenyang'anya darasa moja ndipo wanafanya ndio staff room. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba tungepata chumba kimoja ikawa administration block, walimu wajue wanatoka wapi kwenda kufundisha.
Nashukuru kwa mwaliko, lakini wakati tunaupokea mwaliko huu tulipewa mwongozo, changamoto zetu zielekee zaidi upande wa sekondari. Ndugu mgeni rasmi, katika kata yangu kuna hii shule yangu ya Kibaha Girls Secondary School, shule ya wasichana na ina hostel. Tuna shida ya maji, na ukweli usiopingika ni kwamba katika mahitaji ya kibinadamu kati ya mwanaume na mwanamke, akina mama ndio wanahitaji zaidi. Mgeni rasmi, utumie nafasi hii kuomba ili uondoke nalo, na nategemea nitapata majibu chanya. Lakini mgeni rasmi, ukipewa nafasi au ukiona nyota ya jaa, shida zako zote ulizo nazo inabidi uziseme. Na shule yangu ya msingi inaitwa Boko Timiza. Mgeni rasmi, inatia aibu. Yaani wakati mwingine unajiuliza, hivi shule hii kweli ndio iko mjini? Nimeona mazingira ya hapa yani yanafaa kuliko shule yangu ambayo iko katikati ya mji. Mgeni rasmi, watoto wanakaa chini, wanaenda kujisaidia porini, hawana choo, na ndio kata yangu ambayo iko katikati ya mji na mkoa uko pale. Ni aibu. Naomba na hili uondoke nalo mgeni rasmi. Mwisho, nichukue nafasi hii kumshukuru diwani mwenzetu. Kuna mwana falsafa wa Kiafrika Mgana aliwahi kusema miaka ya nyuma, if you educate a man, you have educated an individual.
But if you educate a woman, the whole family is educated. Ndio hichi kilichojitokeza.
Nimepeleka pale visima viwili vya mwanzo. Lakini baada ya kuona nikaona tena kuna shule zile zina changamoto, nikaona hapa sasa nirudi halmashauri. Kaonana na mkurugenzi wangu Mheshimiwa Munde. Na vizuri zaidi yule mheshimiwa tunafahamiana kipindi yuko Mkuranga pale. Tumefanya naye kazi, tumechimba karibu visima 350 kupitia mikono yangu. Kwa hiyo nilipofika pale akasema, yani huko ndo kwenyewe. Nikamwambia sawa, nitarudi tena. Nilipoondoka niliporudi, nikarudi na visima 11. Tukapata usafiri kutoka halmashauri, tukazitembelea shule zile 11. Baada ya pale nikasema hizi shule zichimbwe haraka iwezekanavyo kulingana na hali jinsi mimi mwenyewe nilivyoiona. Hatimaye tumechimba zile shule 11, lakini bahati mbaya kuna shule tatu hazikupata maji ya uhakika, ikiwemo pale Picha Ndege na Pangani, na kuna shule moja Viziwaziwa wamekosa kabisa.
Viziwaziwa wamekosa kabisa.
Lakini pia niseme hao waliokosa maji mimi nawaahidi, kwa sababu hawa wafadhili wetu sisi tunavyowatafuta, kama alivyosema mheshimiwa mkurugenzi wangu, sisi tunawatafuta kupitia NGOs mbalimbali, kwamba unaweza hapa ukaomba, lakini mimi natizama hili jambo, kwa mfano mabweni, niende wapi? Hapa hii ni African Leaf, nakutana nao kwa sababu labda wao ndio sekta yao ile kusaidia. Hili jambo limeombwa, labda linahitaji nini? Madawati, nimuone nani? Nione taasisi ya Asma Mwinyi Foundation. Bwana, na tatizo moja mbili tatu, shule sehemu fulani, twende twende. Hili tatizo labda limejikita kwenye nini? Labda watoto yatima. Unaona bwana? Hivyo yani. Kwa hiyo nilipoguswa na yale nikasema hapana, kwa Kibaha ni lazima nihakikishe natekeleza. Kwa hiyo na hizi shule ambazo zimekosa maji mimi nitazipitia na zeni tutakuja kuwapatia maji ya kutosha katika shule hizo. Mimi nawaahidi, na wale madiwani wa kata hizo ambao wamekosa maji, nitawapa mawasiliano yangu, wawasiliane na mimi usiku na mchana kuhakikisha mradi mimi naupeleka katika shule hizo. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba kwa nini miradi tumepata kule, mkurugenzi kaletwa Mbwawa ambapo hakuna mradi. Mimi nililetwa hapa nikawakuta wanafunzi hawa, nikawachukua kwa video shida zao, nikazituma baadhi ya NGOs tofauti tofauti. Nilipozituma kuna wengine walilia. Mwisho wa siku nikamwambia mkurugenzi, hii shule ina uhaba kweli kweli, inatulazimu tuinue miguu twende na kwa namna yote tuwasaidie. Lakini kabla tujaenda, acha kwanza mimi na wewe tuhakikishe tunatafuta wadau. Tumewatafuta wadau, tumezungumza nao, tumewapata, wamekubali kuja kusapoti ujenzi huu wa bweni. Tulichokifanya ni hatua iliyobakia ni kuwachukua wadau, kuwapeleka kwa DC kuja kuanza utaratibu.